Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Mheshimiwa mwadhimishaji wa misa takatifu Father Albert Mugisha, Katibu Mkuu wa AMECEA Father Anthony Makumbe, waheshimiwa mapadre, watawa wa seminari na ndugu zangu wote wa Tanzania, tumsifu Yesu Kristo. Kristo
Tumaini letu.
Tumaini letu. Basi kwa niaba ya wenyeji mapadri wa hapa Don Bosco ambao wameomba udhuru, wana kikao, wanatukaribisha sana hapa. Nami basi kwa niaba yenu ninyi nyote wa Tanzania wenzangu, nawaalika katika adhimisho hili, nikimkaribisha kwa namna ya pekee Father Albert Mugisha aweze kutuongoza katika adhimisho hili na katika tukio letu la siku ya leo, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu ili yale yote ambayo yako mbele yetu yaweze kwenda kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana Baba.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa.
Somo katika kitabu cha Wafalme. Naamani alishuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake mtu yule wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, na yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, "Sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako." Lakini akasema, "Kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu." Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, "Kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa baghala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Neno la Bwana. Nitalihimidi jina lako milele na milele, e Bwana. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautatambulikana.
Kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu wa Tanzania, ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Imani ya kweli huzaa moyo wa shukurani, na shukurani huleta uponyaji wa kweli katika maisha yetu ya kila siku. Basi leo hii tunapokusanyika kuja kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotujalia, hatuna budi kwanza kabisa kujinyenyekeza na kuendelea kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziendelee kujikita katika maisha yetu ya kila siku, tukiwa tunamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wakati tunajiandaa kuanza ibada ya misa takatifu, kuna picha ilikuja katika akili yangu au mawazo yangu nilipokuwa nikimwangalia Profesa Lwiza ambaye mwaka 2008 mwezi wa 12 alikuwa anafanya jubilei yake ya miaka 25 ya upadre. Mimi nikiwa si kitu, nikiwa sina mbele na nyuma, na leo hii kwa namna ya kipekee nimesimama naye altareni tukiwa tunaadhimisha ibada ya misa takatifu. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Nikiangalia mapadri walio wengi walio mbele hapa, wengi au kwa namna moja au nyingine, mimi ni dropwe au ni tone katika maisha haya ambayo kwa namna moja au nyingine tumeyachagua, maisha ya ukuhani, maisha ya kujitoa na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunabidi tumshukuru kwa kila jambo, inabidi tujinyenyekeze, na katika unyenyekevu basi tutaona yeye mwenyewe anaweza kutukweza na kutuongoza katika njia iliyo njema, njia yenye matumaini, njia yenye kuleta picha ambayo kwa namna moja au nyingine ni kumsifu na kumtukuza yeye, si kwa ajili yetu sisi, bali kwa sifa na utukufu wa jina lake. Wapendwa katika Kristo, safari ya imani ni safari ya kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu.
Wengi huomba kwa bidii wanapokuwa na shida, lakini wachache hukumbuka kumshukuru Mungu baada ya kupata baraka zake au kukirimiwa yale yaliyo mema ambayo waliyatamani katika mioyo yao. Leo hii inatubidi sisi kama Watanzania kujifunza thamani ya shukurani na imani ya kweli. Mungu hujibu sala za wanyenyekevu, lakini hutunza zaidi mioyo inayorudi kumtukuza kwa shukurani. Masomo ya leo yanatufundisha kuwa imani ya kweli huonekana katika moyo wa shukurani na utambulizi kwamba yote haya ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, si kwa uweza wetu. Mtu mwenye imani si yule anayepokea tu, bali anayemrudishia Mwenyezi Mungu sifa, utukufu na shukurani siku zote za maisha yake. Katika somo la kwanza, Naaman ambaye ni jemedari wa Syria alikuwa na ukoma. Kwa ushauri wa kijakazi wa Kiyahudi anakwenda kwa nabii Elisha. Anaposhangaa agizo la kuoga mara 7 katika mto Yordani, hatimaye anatii na ngozi yake inakuwa safi. Kisha anarudi kwa nabii akisema, sasa najua hakika kuwa hakuna Mungu duniani ila katika Israeli. Basi na sisi uwepo wetu huu katika hii nchi ya ugenini, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mungu kwa mema yote yanayotujalia na vile vile kujinyenyekeza kila kukicha, kwani jana yetu imepita, leo hii tuishi kwa matumaini na tukiomba baraka kwa yale yanayokuja. Hivyo basi, imani inajidhihirisha kwa utiifu unaozaa uponyaji na shukurani. Wengi wetu tu wanafunzi, wengi wetu tumekuja huku kufanya utume kwa namna moja au nyingine. Nikikumbuka mwaka wa 2021, mimi nilipangiwa kufanya utume wangu katika jimbo Katoliki la Machakos, sehemu ya Makueni ambayo baadaye ilikuwa jimbo Katoliki la Wote. Nilipofika huko kwa mara ya kwanza sikuweza kuongea lugha ya Kikamba, lakini nilijitahidi. Nakumbuka baada ya majuma mawili, kila nikienda nikiwaambia Bwana awe nani, wanaitikia kwa Kikamba. Ilinisukuma kwamba Jumapili inayofuata lazima nikasome Injili kwa lugha ya Kikamba. Nakumbuka nilifanya mazoezi ya kutosha, nikiwa nasoma mwingine ananiambia, hilo neno ukiliongea ni tusi. Naamua kubadilisha, nasema nitajitahidi. Kweli wiki nzima nilikuwa napitia Injili, na nilipokwenda nakumbuka nilianza ibada ya misa takatifu kwa ishara ya msalaba kwa lugha ya Kikamba. Nikaweza kutangaza Injili kwa lugha ya Kikamba, lakini mahubiri nilitoa kwa Kiswahili. Mungu ni mwema. Basi baada ya ibada ya misa takatifu, nakumbuka yupo mzee mmoja alisema, leo sikuja kanisani na sadaka, lakini naomba tupitie nyumbani. Alinipatia zawadi ya mbuzi wawili kwa sababu niliweza kusoma Injili kwa lugha ya Kikamba. Hivyo basi hatuna budi kuwa na moyo wa shukurani kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anatukirimia kila kukicha. Ndio maana Naaman baada ya utii uliotukuka kwa kumsikiliza huyu kijakazi, Anaweza kutakasika. Hivyo basi na sisi hatuna budi leo hii kujifunza neema ya utii, kwamba siku zote tuwapo ugenini, tuwapo nyumbani, tuwe watiifu, yeye mwenyewe ataweza kutukirimia. Naamani anaanza safari yake akiwa na kiburi cha kijeshi na kibinadamu, kwani sisi kama binadamu tuna udhaifu wetu wa kuona kila yote tunayaweza, lakini uponyaji wake ulianza pale alipokuwa mnyenyekevu na kutii neno la Mungu kupitia nabii Elisha. Imani ya kweli hakika katika maneno, bali katika utii tutapata utukufu wake katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunaalikwa siku zote kuwa wanyenyekevu, na katika unyenyekevu yeye mwenyewe atatukweza. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo anadhihirisha unyenyekevu huu kwa kuja kwetu ili sisi tuweze kukombolewa. Sisi katika udhaifu wetu tulitenda dhambi, lakini Mwenyezi Mungu akutuma jeshi la malaika lije kutulipua, bali alimtuma mtoto mchanga katika unyenyekevu aje kutukomboa. Basi na sisi hatuna budi kujinyenyekeza, kusikia sauti ya Mungu kupitia walimu wetu, kupitia walezi wetu, kupitia viongozi wetu, ili kwa namna moja au nyingine tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Ni pale tunapojinyenyekeza ndipo baraka za Mungu zinaposhuka. Baada ya kuponywa, Naamani anarudi kumshukuru Mungu. Anatambua uhalisia wa Mungu katika Israeli. Vivyo hivyo, imani yetu inatakiwa kuwa ya shukurani, si kwa maneno tu, bali kwa moyo unaotambua kuwa kila jambo jema ni matokeo ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Basi na sisi leo hii tunapokusanyika kama jamii, jumuiya ya Watanzania katika nchi ya ugenini, hatuna budi kujinyenyekeza, kutambua kwamba Mwenyezi Mungu anatenda kupitia sisi, ili yale mazuri tunayojifunza huko tuweze kuyarudisha nyumbani kwa sifa na utukufu wake. Katika Injili ya leo kutoka kwa mwinjili Luka, ile sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19, Yesu akiwa njiani kuelekea Yerusalemu anakutana na vipofu 10 ambao walikuwa nje ya kijiji. Wote wanapaza sauti, Yesu Mwalimu, uturehemu. Yesu anawaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani, nao wote wataponywa. Lakini kati ya hao tumesikia vyema kwamba ni mmoja tu ambaye ni Msamaria, anarudi kutoa shukurani, anarudi kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa sauti kuu. Yesu anamwambia, imani yako imekuponya. Basi na sisi tunapokuja huku ugenini, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana na ndugu mbalimbali, kukutana na wakutuongoza, kukutana na wale ambao kwa namna moja au nyingine wanataka tuweze kuyatenda yaliyo mema. Nakumbuka mwaka wa 2013 nikiwa bado malezini, kuna padri mmoja alikuja kutoka Tanzania. Alipofika hapa akanambia, Albert, mimi ni mkubwa wako, lakini kwa mji wa Nairobi mimi ni mdogo. Basi sikuelewa maana yake. Siku moja akaondoka haya maeneo yetu ya Karen akaenda mjini. Akiwa anazunguka zunguka huko mjini, na alienda na gari, akafika sehemu Akakosa mwelekeo kabisa. Kipindi hicho GPS ilikuwa haijaanza kufanya kazi au tulikuwa hatujaanza kuitumia kwetu hapa. Basi nakumbuka alinipigia simu akasema, nilipo sielewi ni wapi, nilipo ni kama nimepotea. Na mimi nikamwambia mimi niko malezini na muda wa kutoka ni ngumu sana. Basi nikaangalia huku na huku kuomba ruhusa, nitaomba ninaelekea wapi? Lakini machale yakanicheza, akasema inabidi niende walau nikajiandikishe kwenye ubalozi wetu. Kwenye pasipoti zetu au hati za kusafiria zimeandikwa kwamba unapoenda nchi ya ugenini nenda ukaripoti wapi? Ubalozini. Basi hiyo hiyo nikaitumia kama kigezo cha kwenda kuomba ruhusa. Tukiwasiliana nikamwambia, angalia jengo lililo refu sehemu yoyote uniambie ni lipi. Na aliponiambia niliweza kwenda taratibu, nikapata matatu. Kipindi hicho jamu ilikuwa haijawa kali kama saizi, na nikaweza kukutana naye, tukaweza kuendesha na kutoka katika mji na kurejea huku kwetu. Hivyo basi leo hii tunapoambiwa kurudi kutoa shukurani, hatuna budi kutizama tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Ndio maana katika somo hili la Injili, Mungu urehemu wote bila ubaguzi, wote waliponywa, lakini aliyerudi kutoa shukurani ni mmoja. Basi Yesu aliwasikiliza na kuwaponya watu 10 bila kuuliza dini, kabila au hadhi yao. Hii ni ishara kwamba upendo wa Mungu unawagusa wote, wenye imani na wasio na imani. Neema ya Mungu huijalia haijali mipaka ya kibinadamu. Hivyo sisi pia tunaitwa kuondoa ubaguzi, chuki katika mioyo yetu. Tukijua tuko ugenini, tumuinue kila mmoja, tumuongoze katika njia iliyo njema, na tuone fahari ya ukuu wake kwamba huku tumekuja kuchota maarifa, na maarifa haya tuyarejeshe kule nyumbani tukiwa tunamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tunaona kwamba uponyaji wa Mungu upatikani au unapatikana kwa imani na utii, kama tulivyoona katika somo letu la kwanza. Yesu akugusa mgonjwa yoyote, lakini neno lililotoka ndani mwake na hawa wakalipokea kwa imani, bila kuangalia nyuma, bila kuuliza, wanaenda kulifuata na kweli wanapata uponyaji wa kweli. Na huu ndio tunaoalikwa sisi sote, kwamba tuwapo huku katika nchi ya ugeni tuwe tayari kuguswa na kuona fahari ya ukuu wa Mwenyezi Mungu kwa kusikia sauti yake, na vile vile kuendelea kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Waga na furahi mara nyingi ukiwa unaendesha kwenye barabara zilizo nyingi, hasa hasa huku tuwapo ugenini, mtu akiona namba ile ya Tanzania utakuta anawasha taa au mwingine anapiga honi kuonyesha ishara kwamba nimekufahamu au wote tunatoka sehemu moja. Hivyo basi si maneno tu, lakini hii ishara mojawapo inakupa furaha kwamba siko mwenyewe, niko na wenzangu. Basi tunaendelea kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Moyo wa shukurani ni ushuhuda wa imani ya kweli. Wote 10 waliponywa, lakini mmoja tu alirudi kumshukuru. Na Yesu aliuliza kwa huzuni, wale 9 wako wapi? Moyo wa shukurani ni ishara ya imani ya kweli. Unapotambua kuwa umepona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na si kwa nguvu zako, bali kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, basi hauna budi kuendelea kumshukuru kwa yote anayokukirimia. Na sisi tumekuja kutoa shukurani kwa sababu kuwepo kwetu huku si kwa uweza wetu, bali ni kwa uweza wa Mwenyezi Mungu.
Na hivyo basi tuendelee kumshukuru na kuomba baraka zake, kwamba katika safari yetu, safari ya masomo, safari ya utume, bila yeye hatuwezi kitu. Basi tuendelee kujikabidhi kwake, na tukijikabidhi kwake atatuinua na tutaweza kuchukua hatua ya kuwa watiifu, na katika utii baraka zake zitaendelea kumiminika na kutufungulia milango na madirisha ya kipekee katika yale yote tunayoyatenda. Jambo la nne, imani ya shukurani inaleta wokovu katika mioyo yetu. Imani ya shukurani inaleta uokovu ambao kila mmoja wetu anautamani. Yesu alimwambia Msamaria, imani yako imekuponya. Wengine walipoponywa mwilini, lakini huyo aliponywa ndani ya moyo wake. Hivyo basi na sisi tunapokuwa huku tunaweza tukapata maarifa mengi. Kuna mwingine aliweza akasema, unaweza ukawa na akili kama shetani, lakini ukakosa maarifa ya kwenda kuyatenda yale uliyojifunza au yale unayoyatendea. Kumbe tunaalikwa kumwalika Kristo mwenyewe, kumwendea kwa unyenyekevu na kumwambia asante na tuongoze katika njia iliyo njema. Na shukurani ambayo kwa namna ya kipekee inatoka ndani ya mioyo yetu itatufungulia milango ya baraka katika yote tunayoyatenda. Wapendwa, imani si tu ombi la kupata, bali pia moyo wa shukurani kuitikiwa kila kukicha. Tufundishwe na Naamani aliyerudi kumtukuza Mungu, Msamaria aliyemshukuru Yesu kwa kujinyenyekeza, kwa kujishusha, kwa moyo wa shukurani. Katika maisha yetu tuwe watu wa shukurani, tuwe watu wa utii na watu wenye matumaini siku zote kama tunavyoalikwa. Hivyo basi kila baraka tulionayo ni neema ya Mungu, na kila katika pumzi tunayoipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu tuweze kumwambia asante Bwana, asante Yesu, na sifa kwako katika yote tunayoyatenda. Leo tunakumbushwa kuwa imani ya kweli huzaa matendo ya shukurani. Tukimwamini Mungu kwa moyo wa utii, tutaona utukufu wake. Tukiishi maisha ya shukurani, tutagundua kuwa Mungu yupo nasi daima na matumaini hayatakatika kamwe katika yote tunayoyatenda. Wapendwa katika Kristo, huruma ya Mungu ndiyo mzizi wa baraka, uponyaji wa maendeleo yetu. Lakini kwa rehema za Mungu tusingekuwa hapa kama tulivyo, kwa sababu wengi wetu hupenda kuomba, kujinyenyekeza pale tunapokuwa tuna shida, lakini tunapobarikiwa tunasahau kwenda kutoa shukurani. Basi na sisi tumebarikiwa kuwa katika nchi ya ugeni, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tusisahau kuwaombea ndugu zetu waliobaki kule nyumbani. Tusisahau kuwaleta mbele ya Kristo, na sisi tukiwa tunaenda kwa unyenyekevu, basi yeye mwenyewe atatuinua na atatuangaza na tutaona fahari ya ukuu wake katika yale tunayoyatenda. Basi niwaalikeni leo hii tumuombe Baba wa rehema, tumshukuru kwa neno lake la uzima, atuimarishe katika imani, atupe moyo wa shukurani na unyenyekevu kama Msamaria, kama Naamani alivyompatia kwenda kumshukuru, ili tuweze kushuhudia imani yetu iliyo hai na kwa unyenyekevu katika kuhudumiana na katika kuinuana, kuongozana katika njia iliyo njema. Na tukimwona mwenzetu anapotea, tusiache kumkanya, na katika kumkanya tutaona fahari kwamba huku tumekuja kuchota maarifa na huku tumekuja kushuhudia Utu wetu katika Utanzania wetu na kuendelea kumtukuza. Tuwapo nyumbani tuseme kweli tulioyapata maarifa huku kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaendelea kuyatenda na kuweza kubadilisha pale ambapo panastahili kubadilika kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tuweze kutoa nia zetu na maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu, tukimwomba aendelee kututendea kwa moyo wa shukurani. E Bwana, twakuomba. Tunakaribishwa kutoa nia zetu.
Twakuomba e Bwana, pokea ombi letu. Twakuomba e Bwana, pokea ombi letu. E Bwana, pokea ombi letu. Tumwombe kiongozi wa Kanisa Katoliki Papa Leo wa 14. Mungu amlinde na kumjalia afya njema, hekima na nguvu katika kuliongoza kanisa lake. Tunawaombea maaskofu, mapadri na watawa, ili kwa neema ya Roho Mtakatifu waendelee kuliongoza kanisa kwa uaminifu, unyenyekevu na moyo wa huduma, wakawe vyombo vya kueneza Injili, amani na upendo kwa watu wote. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Amani na mlinzi wa taifa letu, tunawaombea viongozi wetu wa serikali, wajaliwe roho ya hekima, uadilifu na moyo wa majitoleo, ili waweze kuleta amani, umoja, mshikamano na maendeleo kwa Watanzania wote. Tuwaombe viongozi wetu wa serikali na dini wanaotuongoza hapa ugenini. Mungu awajalie hekima, uvumilivu, moyo wa huduma na wepesi wa Kazi katika kuwalinda na kuwasaidia Watanzania wanaoishi au kusoma hapa nchini Kenya. Tunauombea umoja wetu wa wajukuu wa Nyerere. Mungu atudumishe katika upendo, mshikamano na ushirikiano kati yetu, ili umoja wetu uzae matunda mema ya imani, urafiki na kusaidiana. Kwa maombezi ya Mama Maria, tumwombe Mungu atujalie bidii, hekima na mafanikio katika masomo yetu, ili elimu yetu iwe kwa manufaa ya jamii nzima ya taifa la Mungu. Tuwaombe marehemu wote waliotutangulia, kwa namna ya pekee hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, viongozi wote wa nchi yetu waliotutangulia, wapendwa wetu wote na marehemu wote wasio na waombezi, wajaliwe pumziko la milele mbinguni.
Ee Bwana uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala za jamaa iliyoko mbele yako, ili hayo tunayoyaomba tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuokoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya shukurani, kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru we daima na popote. E Bwana Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Filipo David msaidizi wake na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, Tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, tu imani ya kanisa lako. Lijalie imani, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Nitakushukuru e Bwana kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie tuzidi daima kuelekea utukufu tunaoutamani kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba yenu nyote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Father Albert Mugisha kwa adhimisho hili la misa takatifu. Naomba tumshangilie kwa makofi. Asante sana kwa neno lililoshiba, neno la shukrani na imani, na tumebeba ujumbe huo. Basi kwa niaba ya MC tunaomba kwamba baada ya baraka ya mwisho na wimbo ule wa kuhitimisha ibada, tutakuwa na pumziko la dakika 5 tu, alafu tutaelekea kwenye ukumbi ambao tutaelekezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Tusimame kwa baraka kuu.
Wakiwa na mavazi
Kwa ufupi, mimi nipende kuwashukuru wote kwa kushiriki vizuri, tumeweza kuimba vizuri kwa kuimba
Shika hapa.